Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza function na bado tupo katika kuangalia vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya ama vinatumika katika kutengeneza function. So leo video hii tunakwenda kujifunza kuhusiana na return statement. Baada ya kuweza kumaliza video hii utafahamu return statement ni statement aina gani, lakini pia inatumika wapi na umuhimu wake. Unajua, kwa kawaida function inaweza tu kuweza kufanya kazi fulani, mfano kuweza ku display, I mean kuprint kwa kutumia hii console.log kama tulivyoona hapa katika mfano huu video iliyopita. Lakini mara nyingi tunataka sisi function iweze kurudisha value ili tuweze kuihifadhi value hiyo kwenye variable, au basi tuitumie sehemu hiyo ambayo function itaitwa au sehemu nyingine ya kodi zetu. Na hapo ndipo tunatumia sasa hiyo return statement. Sasa jinsi gani ambavyo return inafanya kazi? Return huweza kufanya kazi katika function kwa kurejesha value kama ilivyo jina lake hii keyword return, maanake inarudisha kitu. I mean, baada ya return kuweza kufanyiwa kazi kwenye function yako, function itaacha kuweza kufanya kazi mazima. Yani hii keyword ya function itakapokutikana tu, maanake itakuwa ndio mwisho wa function yetu hapo. Kodi yoyote baada ya return haitoweza kufanyiwa kazi. Unatakiwa pia uzingatie concept hii. Return itakapokutikana tu kwenye function yako, kama kuna kodi nyingine huko chini hazitoweza kuzingatiwa, hazitoweza kufanywa kazi, itaishia pale pale katika ile return statement ambapo imepatikana. So wacha tuweze kuona mfano mdogo ambao wa function iliyotumia basi hii return statement. Function tengeneze, tunaanza na keyword yetu ya function kama kawaida, tumefahamishana jinsi ya kudeclare, kutengeneza function. So function yetu hii tuicall add, tupitishe hapa a parameter yetu na b, na baada ya hapo wacha tuweze kuweka humu ndani hiyo return statement yetu uweze kuona inavyofanya kazi. Return a ukijumlisha basi na b semicolon, na tunapokuja kuicall sasa function yetu hii, angalia kwanza kile ambacho nakifanya. Natengeneza variable let result sawa sawa, oh sorry, spelling, result sawa sawa na function yetu tunaicall hapa 5, 3, then semicolon console.log result. Angalia kinachoenda kufanyika hapa, utanielewa vizuri kuhusiana na hii return statement. Result ya tufunge kwa semicolon, mwisho wa statement yetu tumemaliza. Sasa function yetu tumecall as a add, na function hii tunapo call, I mean tumetengeneza function inaitwa add. Tunapo call function hii na kupitisha argument zetu, tayari function hii ina return hii jibu la kati ya hii expression itakalopatikana a jumlisha b. Na ukiangalia huku chini katika kuicall tumetaka sisi hiyo value ambayo itarudishwa kutoka katika a jumlisha b kutoka katika function yetu iweze kuhifadhiwa katika hii result variable, ili tuweze kuitumia basi hiyo value ambayo itapatikana katika sehemu nyingine ya kodi zetu. Kwa tumetengeneza hapa variable yetu na kuweza kuassign value katika hii variable yetu, tumehitaji value ambayo itarudishwa na hii function ndio ambayo iwe assigned katika hii variable yetu ya result. Kwa hapa sawa sawa add 5, 3 argument zetu. Hii ni function ambayo tumeicall function yetu hii huku tulioitengeneza. Tumepitisha 5 na 3. Kwa hiyo result tulivyoweza kudisplay output kwa kupitia console.log, tunaona result katika console yetu kwenye browser imetoa ni 8. 8 inapatikana wapi? 8 imepatikana kutoka katika hii function huku a jumlisha b, ambao 5 jumlisha 3 ni 8. Kwa hiyo ime return hilo jibu ambalo limepatikana katika hii function pale ambapo function hiyo imeitwa. Na result sasa hapa ni sawa na kuweka 8 ambayo imekuwa returned katika function yetu hapa kwa sababu tumeicall. Very simple. Natumai umeweza kuona return kwa ufupi inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuassign value zetu ambazo zinapatikana baada ya expression fulani tuliweka kwenye function fulani, tukafanya nazo kazi kama kawaida katika sehemu nyingine ya kodi zetu. Sasa wacha tuweze kuweka function bila ya return uweze kuona pia inavyokuwa na error ambayo tunaweza kupata, sio error mazima, lakini tutaona utofauti uliopo. So acha tuweze kuweka hapa function.
Jina la function yetu tuite multiply, tupitishe argument a and b, then curly braces, console.log, then a times na b, semicolon. Kwa tukiweka hapa variable yetu, let's say result sawa sawa, tunaicall function yetu multiply. Okay, multiply, argument tunapitisha 4 na 3, simple, semicolon, console.log. Wacha tui display hii result sasa hivi imehifadhi nini, tuone je kweli itafanya kazi bila ya kuweka return kwenye function yetu. Result semicolon. Kama hivi ambavyo unaona imetoka 12 alafu ikatoka undefined. Kwa nini undefined? Kwa sababu function haikurudisha value ambayo imedisplay hapa katika console. Manake hapa ndiyo tumeicall function yetu hii ikatoka hii ambayo ni 12, lakini result haijahifadhi value yoyote kwa sababu hii function yetu haina return, na ndio maana hapa tulivyo display result imekamata nini tuweze kuona imehifadhi kitu gani, ikatoa hapa undefined katika console yetu kwenye browser. Ili basi kuweza kupata hiyo value, basi lazima tuweze kuweka return. Mfano let's say hapa tuweke return, alafu tuweke a ukitimes na b. Hapa sasa tutaweza kuipata result. Unaona imehifadhi 12. Kwa return inarudisha value kutoka katika function husika ambayo imeitwa hapo. So natumai umeweza kuelewa basi na kupata zaidi concept kuhusiana na hii return. Usipoweka return ndio vitu kama hivi unaona vinajitokeza muda mwingine ukijaribu kutumia as a assignment of expression katika kuassign na variable yako, kwa sababu function haikurudisha value, basi katika console imeweza kudisplay undefined kwa sababu tayari hakuna value ambayo imehifadhiwa katika hiyo variable yetu ya result. So pia kuna kitu ambacho nimekiongelea, nimekwambia kuwa return itakapokutikana katika hii function yako, kodi zozote zile ambazo zitafuata chini ya hiyo return hazitaweza kufanyiwa kazi. Ili kuona hilo, wacha niweze kutengeneza function simple tu, mfano test return tuiite hivyo. Hii haina argument, just yeah, return mimi nimerudishwa, simple message, mimi nimerudishwa tayari. Okay, alafu hapa let's say tuandike console.log. Nataka nikuoneshe pale ambapo return itakuwa imepatikana, vya chini vyote havitaweza kuzingatiwa. So hii haitoweza kutolewa, hii haitoweza kutolewa. Na tunapoicall sasa function yetu hapa, let's say console.log, tuicall function ndani ya console the test return. Yeah, kama unavyoona output yetu hapa, mimi nimerudishwa, imetoka statement hii tu katika function yetu ambayo ni hii tu return hii, mimi nimerudishwa, na tumeingiza hii kuicall katika console kwa sababu hii ina return just hii string, hii message tu, haiwezi kudisplay kama hatujaingiza ndani ya console, kwa sababu hii haipo kwenye console. Just ni kama value ambayo inakuwa returned kutoka katika hii function yetu ambayo tumecall ya test return. Kwa hiyo hapo unaona imetoka hii mimi nimerudishwa. Kwa hiyo hii ndio ambayo imerudishwa huku na tayari imedisplay hapa. Lakini hii kwa nini haikutoka? Kwa sababu ya hiyo ambayo nimekwambia, inapokutikana return katika function yako, kilichopo chini ya return hiyo basi havitoweza kufanyiwa kazi. Ni lazima return iwe ni statement ya mwisho baada ya kufanyia expression zote unazotaka ziweze kufanyiwa kazi katika function yako, ndipo uweke return. Lakini kwa kuweza kumalizia, return inaweza kurudisha kitu chochote. Inaweza ikarudisha nambari, inaweza ikarudisha string, inaweza ikarudisha age, inaweza ikarudisha, I mean not age, I mean expression ukaweka, inaweza ikarudisha object, inaweza ikarudisha vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha Namba hii string tayari tumeona hii hapa. Return ime return, imerudisha string huko ambapo imeitwa. Lakini pia unaweza kurudisha hapa, let's say number 45. Unaona hapa 45 iliweza kurudishwa huku. Lakini vile vile inaweza hapa ukaweka ikarudishwa expression, let's say hapa tukaweka age ni greater than ama sawasawa na 18, alafu hii age wacha tuipitishe hapa as an argument age, alafu huku tulipo call tupitishe age ni ngapi? Let's say 22. Umeona imetoka true, return imerudisha baada ya kufanyiwa expression hii. Je, age ni kubwa ama sawasawa na 18? Kweli, sababu age imekuja kama ni 20, 20 ni kubwa 18, na ndio maana ikatoka jibu la true. Kwa hiyo return imeweza kurudisha booleans value ambayo ni true. Mfano hapa tukibadilisha ikiwa ni 10, utaona, oh sorry, ikiwa hapa ni 10, utaona hapa imeweza kutoka false boolean. Kwa hiyo ina return kitu chochote tu hii return statement, lakini pia object pia ina return bila shida yoyote. Function inaweza kureturn pia function nyingine. Vyote hivyo tutakuja kuviangalia mbeleni huko. Kumbuka unaweza kutumia return bila ya value na itarudisha undefined. Inamaanisha nini? Yaani unaweza kuwa na return tu hapa bila ya kuweka value yoyote. Natumai umesha kukutana na kodi za namna hii, then inarudisha undefined. Sina la ziada leo, natumai umeweza kupata kujua basi japo kidogo jinsi return inavyotumika na inavyofanya kazi. Una swali lolote niambie katika sehemu ya comment. Tuishie hapa, tukutane wakati mwingine tutakapokuja kuendelea kujifunza kitu kingine. Bado tupo katika hiki kipengele cha function, tunaendelea kujifunza JavaScript hatua kwa hatua. Tukutane video inayofuata.